Mzee wa Topolo.
Bwana niambie ndugu yangu uko poa?
Vipi mzee?
Mambo safi ndugu yangu.
Kwema.
Mambo yako mulwa mulwa.
Mbona
Mipango unasema?
naona miwa huku huku nini?
Kwanza huu mua ukiuangalia, yani naweza nikasema kule nyumbani tunaitaga matindi haya. Yani nishakula ule mua wa chini kabisa, nimeshafika kwenye litindi sasa. Kwa hiyo hili uwaga tulili kule nyumbani Iringa, tunalitupilia mbali. Kwa huyu Mtibwa nikimwangalia sasa hivi hana timu. Sasa hivi amebaki litindi tu. Kwa hili litindi uwaga liliwi. Na katika timu ambayo inaning'inia kwenye msimamo wa ligi ni hawa Mtibwa. Kwa hiyo sasa nikiangalia huu mua na wenyewe unakuwaga lile tindi la mwishoni lile. Kwa hiyo nimebeba hili litindi kulingana na hii timu yenyewe jinsi ilivyo. Na nashangaa mgonjwa huyu anataka kuja kufufukia kwangu, eti anakuja kupiga chafya chumbani kwangu. Eti anakuambia maiti anataka kumng'ang'ania mwoshaji. Why? Anataka kuja kufufukia kwangu. Why? Na hii yote unajua kacheza mpaka kajiua kwa sababu akiangalia kuna dirisha dogo. Sasa tusajili wachezaji ambao wanaenda kuporomoka daraja bwana. Tangia msimu uanze, msimu hapa watu tuna point karibu 25, 26, 27 huko. Lakini tunakimwangalia Mtibwa ana pointi zake 5. Alafu yani ina maana kashinda mechi moja, katoa sare 2. Mechi zote ambazo yeye kacheza ina maana zote kagongwa gongwa. Sasa mwisho wa siku anataka kuja kufufukia kwangu.
Okay.
Why? Not street, not surrender. Bwana alitaka kuja kuleta matumaini kwangu ni mwache.
Okay, tuongelee hapo. Unazungumziaje baadhi ya watu ambao walikuwa wakidai kwamba Yanga Mwalimu Gamondi anaweka kikosi kile kile habadiliki? Leo tumeona mwalimu kafanya rotation ya baadhi ya wachezaji. Unawaambiaje wale ambao walikuwa wakibeza kikosi cha Yanga kwamba mwalimu hafanyi mabadiliko?
Kwani hivi wachezaji hivi ndani ya kikosi, klabu kama klabu inasajili wachezaji wangapi? Ina maana kama wamesajiliwa wachezaji 50 ama 60, wote wapo kwa ajili ya kuipambania na nembo ya Yanga, si ndio hivyo jamani? Wote wapo kwa ajili kusukuma gurudumu la Yanga. Sasa kocha kama kocha, yeye ndo anayejua mechi hii ni mpange nani na nani. Ina maana sasa hivi kwa mfano mechi ya leo hii kama tungefungwa wangesema wangetuwekea fulani fulani fulani, lakini tumeshinda, watu tunatoka tunanyanyua kwapa tu mwendo wa mateka. Unaona? Kwa hiyo tusiingilie mamlaka ya uongozi, tusiingilie mamlaka ya kocha. Kocha mwenyewe ndo anajua majukumu yake. Unapombagua mchezaji unasema mchezaji huyu itakuwa akae benchi, kwani amekuja amesajiliwa. Ina maana Engineer Hersi wakati anasajili mchezaji yule kuja kuitumikia klabu hakujua kama mchezaji mzuri au mbaya. Salijua mzuri, ndio maana akamleta. Mpira wa miguu una mpira una mambo ya kikatili. Kuna siku mpira unamkataa, kuna siku mpira unamkubali. Makudubela, angalia leo, angalia katika mechi zilizopita, angalia leo jinsi alivyoonyesha kiwango chake. Kapiga pira winome, pira uyangasule, unaambia kama ni gari.
Mpira gani?
Pira winome, pira uyangasule. Hebu angalia zile alivyokuwa na danda danda, yani alikuwa anapiga zile vyenga za baba mkanye mwanao nenda kafia mbele ya safari. Kwa naweza nikasema Makudubela siku leo, yani gari liliwaka mpaka limelipuka. Hebu angalia kwanza alivyoonyesha kiwango cha hali ya juu. Alafu huyu unakuta kuna mpuuzi mmoja akashakunywa wanzoki, anaamua kumbeza Makudubela. Makudubela ni mchezaji wa Yanga, Aziz Ki ni mchezaji wa Yanga. Haiwezekani kila siku mchezeshe Pacome. Hivi yule naye binadamu anachoka. Kila siku mchezeshe Aziz Ki au Pacome, mchezeshe Mzize kila siku. Kwani hawa wengine kwani sio wamesajiliwa na waje itumike klabu au kuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwamba wao unakuja kuwapiga picha wenzio tu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wale ambao wanawabeza wachezaji, hebu muangalie mara mbili mbili. Unaweza kukuta sio shabiki wa Yanga, na kama ni shabiki basi huyo ni maandazi. Kama sio maandazi basi unaweza kukuta kadi ya wanachama yenyewe hana.
Mchezo unaofuata mtacheza dhidi ya Medeama katika michuano ya klabu bingwa. Unawaambiaje wale ambao wana wasiwasi Yanga haitaweza kuvuka kuelekea robo finali?
Nikiwa kama rais wa wote Tanzania aka semaji la kafla kujitegemea kuelekea mechi ya Jumatano, na hisi salamu hizi na hisi Bendiama popote alipo, na hisi zitakuwa zishamfikia. Mechi ya Jumatano, not street not surrender. Nimekuambia na waomba mashabiki wote. Wanakwambia ndani ya pitch kuna wachezaji 11. Ila wa 12 ni shabiki aliokopo juu. Inakuwaje sasa wewe unaibeza timu afu siku ya Jumatano hauji? Inatakiwa tuje tuhanikize dundo dundo, kwa sababu ukiangalia hata kundi letu bado lina dive. Ukiangalia ambaye yuko nafasi ya kwanza, ya kwanza ana pointi 5 ambao ni Al Ahly. Yule alotupiga 3 ana pointi 4. Huyu ambaye anacheza naye Medeama ana pointi 4. Mimi na pointi 2. Nikimdufua huyu Medeama siku ya Jumatano, baba na pointi 5 mimi. Nenda kukaa kwenye to nini? Kwenye tu pale. Yaani nakuwa namba 2. Inategemeana kwenye matokeo kati ya Al Ahly na wale. Mimi najua Al Ahly atashinda mchezo huu.
Kwa hiyo utavuka robo finali.
Baba, malengo yangu mimi sio robo finali. Malengo yangu mimi kuingia nusu finali, finali na kubeba kombe.
Vipi kuhusu jirani yako
Nani mtoto wa Mudi? Kwa pila lile la kubeba beba niloliona jana lile ambao ameweza shanza kumsifia yule nani Mchika, si Mchicha, si Mchicha yule.
Benchika?
Sioni pa kutoboa shehe. Siku ya Jumaa Hawatoboi kwa mpira gani aliokuwa nao shehe?
Kwa hiyo hawatoboi robo finali.
Kwa mpira gani? Tumeona mpira wenyewe.
Wamejipata.
Nimekwambia hivi, mpira wa jana papatu papatu, tukiangalia goli la kwanza penalty mchongo, penalty tushawahi kuona inapigwa mara mbili wapi? Goli la pili unaweza kusema kwamba nini, wanasema goli la pili nani yule nani Kanuti alijenga nyumba kabisa matofali, no offside, wanakwambia mzungu nani yule referee anakwambia no offside, na kati ile offside kabisa ile. Haya, ukija goli la tatu la nani la Boko, jamani, unamwona kabisa mchezaji yule wa Kagera alimgia kaza zawadi, yani pale sasa mziza mgee nani Msonda.
Poa poa. Poa poa.
Nimekwambia hivi pia winome pia wangazo, tukutane Jumatano.